Kila mtu ana potential kufanya mambo na akaweza kutokea. Ni nini ninachotaka kusema? Wanawake tujisimamie. Kila mtu ana potential. Na potential ni ile hali ya kufanya jambo likaweza kutokea. Haijalishi una elimu, haijalishi una elimu. Na unakuta watu wengi sana ambao wanafanya mambo yakatokea ni wale watu ambao wanakuwa risk taker, lakini wana nguvu kubwa, ability inawasukuma kwamba mimi naweza nikafanya jambo likatokea. Inawezekana ukajikuta umezaliwa kwenye familia ambayo kuna opportunity iko pale, lakini kitu kingine ni skills. Unaweza ukafanya ujasiriamali wako kutokana na kile ambacho unakifanya, labda ni mwalimu, labda ni mwanasheria, ukafungua kampuni. Lakini mimi ninaamini sisi wajasiriamali tuna fursa kubwa sana ya kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja, na ndiyo maana tunaoanzisha biashara ni sisi wajasiriamali, lakini wanaoendesha biashara ni wasomi. Ni kwa sababu gani? Unakuta sisi tuna mawazo mengi sana ya kibiashara, tuna misingi thabiti ya kuendesha biashara, lakini hatuwezi kuiendesha kwa sababu elimu unakuta ni ndogo, lakini tuna uthubutu mkubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni uthubutu wako. Lakini ni jinsi gani unaweza ukavishindwa vikwazo vinavyokusumbua? Tambua thamani yako. Change mindset kwamba wewe biashara yako inaweza ikaongozwa na mume wako, au biashara yako inabidi mume wako ndio akusimamie katika kila jambo. Simama mwenyewe. Wewe una maono yako na yeye ana maono yake. Lakini vile vile kitu kingine, jitihada zako, ujasiri wako na uvumilivu wako. Nimesema kwamba changamoto ni kubwa sana. Unapita kwenye miba, machozi na maumivu, usikate tamaa. Ukiona matatizo yanakuandama sana, ujue hiyo ni usiku na asubuhi ndio inaenda kufika. Kwa hiyo simama imara. Lakini wanawake wengi tuna attitude, behavior. Vitu hivi viwili vinaweza vikakupandisha ama vikakushusha. Mtazamo wako na tabia yako ndio inaweza ikakutoa hapo ulipo au ikakushusha kabisa. Tukimbilie fursa. Kama hivi leo tumeitwa hapa, tumekuja, nampongeza sana madam kwa kuandaa hichi kitu, kutuweka pamoja hapa. Nimesema kwenye kuungana wanawake mambo makubwa yanaweza kutokea, kubadilisha hasa katika uchumi wetu. Tumekaa sasa hivi tunapongeza kwamba rais ni mwanamke, mama yetu ni mwanamke. Kuwa rais ni mwanamke haikubadilishi wewe kama utakuwa hauko tayari kubadilika. Uwe tayari kuvunja vikwazo ambavyo vinakuzunguka. Kwenye maendeleo nimesema kwamba kuwa na maendeleo sio uselele mama. Kuleta usawa kwenye familia na kazi na biashara sio lele mama. Kama huwezi kujisimamia vizuri pale nyumbani, hata baba atakukataza kufanya biashara. Ni kweli au sio kweli? Kwa hiyo kujisimamia na kuonyesha uwezo wako ukawa imara utakupeleka kwenye mafanikio yako, na tutakaa tukashirikiana pamoja kama wanawake, tutavunja mifumo dume iliyotuzunguka. Mimi nikiwa kama rais wa VOET nimekuwa nikishuhudia changamoto nyingi sana za wanawake wanazokabiliana katika biashara, kwa sababu tumekuwa tukisolve matatizo kila siku, matatizo mbalimbali. Lakini naomba niwaambie hatua niliyoweza kuchukua, kwa sababu nina makundi mengi. Nimesema nina vijana 20,000, lakini huku nina wanawake. Wiki iliyopita kama mliona, nilitoa viwanja 160 kwa wanawake pale Dodoma ili waweze kukopesheka, kwa sababu tunakuta kwamba tunafanya biashara kubwa, lakini ukienda kutaka kujiongeza kwenda kuchukua mikopo unapata vikwazo kuanzia kwenye ngazi ya familia, kwamba huwezi kwenda kuchukua mkopo kwa sababu nyumba hii ni ya familia. Kwa hiyo sisi wenyewe tukazane kuona kwamba tunaweza kufanyaje ili sisi wanawake tukatoka na tukaweza kusimama imara. Kutafuta vyanzo vya pesa, huwezi kukopesheka kama wewe hukidhi viwango vya benki vinavyohitajika. Kwa hiyo cha kwanza ni kumiliki.
Basi wanawake wote tumiliki, kwa sababu kama mimi nimesema naweza kumiliki mitambo, naweza kumiliki university, naweza kumiliki kampuni, basi kila mwanamke akitoka hapa ajipange kwenda kumiliki. Ni jinsi gani unaweza ukavishinda vikwazo? Mimi naomba wanawake wenzangu, kikubwa ni kuthubutu na kujiamini na kutambua thamani yako na nafasi yako. Tusiwe na emotion. Mtu mwingine akifanikiwa, jaribu kuwa na wivu ambao ni positive, usiwe negative. Kajifunze kwa watu ambao wanafanya vizuri. Kila mtu anataka kuwa na financial health, financial freedom, financial security. Utaipata wapi kama hujasimama mwenyewe? Ukitegemea kila kitu utafanyiwa. Nimesema kwamba dhamira yako ya ndani, mipango yako ya utekelezaji na kufikia malengo ndiyo yamebebwa ndani ya dhamira yako wewe mwenyewe. Tuje kwenye network kama hizi ambazo tumeandaliwa leo, tujichanganye na waliofanikiwa. Tuna kawaida ya kuepuka changamoto. Changamoto haziepukiki kwenye biashara, changamoto haziepukiki kwenye familia.